بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال: المسألة الخامسة سجود التلاوة. سجود التلاوة. Tupo kwenye sehemu ya pili ya kitabu Salah, na kwenye sehemu hiyo ya pili tuliuanza mlango wa 6 ambao unazungumzia sijida ya kusahau, sijida ya kisomo na pamoja na sijida ya kushukuru. Kwenye majlisi iliyopita tulizungumzia sujudu sahwi, sijida ya kusahau, na kwa mukhtasari tukaeleza kwamba sujudu sahwi ni sijida mbili anazozisujudu mwenye kuswali mwisho wa swala yake, ima kabla ya salamu au baada ya salamu, na sababu zake ni moja kati ya mambo matatu: ima kuzidisha ndani ya sala au kupunguza ndani ya sala au kuwa na shaka hasa kwenye idadi ya rakaa, kwamba labda hii ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu. Na alhamdulillah tukaona maelezo ya wanachuoni kuhusiana na sujudu sahwi kwa ujumla. Kwa hiyo leo insha Allah taala tunaanza almas'alatu alkhamisa kwenye albabu sadis, kipengele cha 5 kwenye mlango huo huo wa 6. Kipengele cha 5 ni sujudu tilawa, sijida ya kisomo. Kuna baadhi ya aya ndani ya Qur'an unapozisoma imesuniwa kusujudu, na sijida hiyo inaitwa sijida ya kisomo, sujudu atilawa. Na inawezekana sijida hiyo ikasijudiwa au ikasujudiwa ndani ya sala au nje ya sala. Qala mashru'iyatuhu wa hukmuhu. Jambo la kwanza kwenye kuizungumzia sijida ya kisomo, usheria wake na hukmu yake. Je, ni sheria kusujudu sijida ya kisomo? Na kama ni sheria lazima ipatikane dalili. Qala wa huwa mashru'un 'inda tilawati al-ayat allati waradat fiha as-sajadatu wastima'iha. Ni sheria kusujudu sijida ya kisomo pale pasomwapo aya ambazo ndani yake kuna sijida ya kisomo, au wakati wa kusikiliza zikasomwa aya ambazo ndani yake kuna sijida ya kisomo. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Umar, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, yaqra'u alayna surata, anatusomea sura ndani ya Qur'an. Fiha, katika hiyo sura, as-sajda, kuna sujudu tilawa. Qala fayasjudu, bwana mtume akifika kwenye aya husika anasujudu, wanasjudu ma'ahu, nasi tuliokuwa tunamsikiliza tunasujudu pamoja naye. Hatta ma yajidu ahaduna makanan lijabinihi, jinsi tunavyokuwa wingi mpaka inafikia wakati mmoja wetu anakosa sehemu ya kuweka paji lake la uso. Yani labda watu wanamzunguka mtume wanasikiliza Qur'an, mtume anaposoma aya ambayo ina sujud atilawa anasujudu, na masahaba kadhalika wanasujudu, mpaka inatokea wengine labda wanakosa sehemu ya kuweka mapaji yao ya uso ili wasujudu. Qala wa huwa sunnatun ala sahih, na sujudu tilawa ni sunna. Sujudu tilawa ni sunna, walaysa biwajib, na wala si wajib. Bimaana atakayesoma aya ambayo ina sujudu tilawa asisujudu, laysa biathim, hapati dhambi, maana hajaacha wajib.
Lakini ukisujudu unakuwa umefanya sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala faqad qara Zaid ibn Thabit ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wan-najm falam yasjud fiha, kwani ilitokea Mtume alayhi salatu wassalam au Zaid ibn Thabit alisoma kwa Mtume alayhi salatu wassalam suratu an-najm wan-najmi idha hawa falam yasjud fiha, hakusujudu. Fadalla ala adami alwujub, hii ikawa ni dalili kwamba sujudu tilawa sio wajib, sio lazima. Kwa hiyo hii ni dalili kuwa sujudu tilawa ni katika mambo yaliyoshariishwa, ni katika mambo tuliyofundishwa kwa ushahidi wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alipotuelezea tukio lililotokea wakiwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Tayib. Qala wa yushra'u sujudu tilawati fi haqqi alqari'i walmustami', na ni sheria kusujudu sijida ya kisomo kwa msomaji na msikilizaji. Idha qaraa ayata sajdatin fi salati au kharijiha, anaposoma aya ambayo ina sujudu tilawa iwe ni ndani ya sala au nje ya sala. Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhalika indama kana yaqra'u sajda, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo pale anaposoma aya ambayo ina sujudu tilawa. Walisujudi sahabati ma'ahu kama marra fi hadithi Ibn Umar qawluhu fayasjudu wa nasjudu ma'ahu. Lakini kadhalika kwa kitendo cha masahaba kusujudu pale aliposujudu Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar kwamba Mtume alikuwa anasoma, anapofika kwenye aya yenye sujudu tilawa anasujudu, nasi tunasujudu naye. Tayib, hii inaonekana hili tukio analolisimulia Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma ilikuwa ni nje ya sala, kwa sababu kama ni ndani ya sala watu tayari wameshasimama safu, eh? Huwezi ukasema mpaka baadhi yetu walikosa sehemu ya kuweka mapaji yao ya uso. Wanakosaje wakati sijida ndani ya swala ipo katika hali ya kawaida? Lakini inaonekana ilikuwa ni kikao cha kawaida. Bwana Mtume amesoma akasujudu, na jinsi masahaba walivyokuwa wamekaa, inawezekana hata sisi jinsi tulivyo hapa tukisema hapo hapo ulipo sujudu, inawezekana ukapata tabu, labda utahitaji urudi nyuma, usogee kulia au kushoto. Kwa hiyo maneno ya Abdullah ibn Umar na kitu anachokisimulia dhahiri yake, hii sijda ya kisomo ilikuwa ni nje ya sala. Qala wadalilu ala mashru'iyatihi fi salati, na dalili juu ya usheria wa sijda ya kisomo ndani ya sala. Sasa ma rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Rafi', ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari kadhalika Muslim, Allah warhamu, katika sahihi zao, hadithi ya Abu Rafi' qal, aliwahi kusema Abu Rafi', sallaitu ma'a Abi Hurairah al-atama, والمراد بالعتمة صلاة العشاء. Nilisali na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu swala ya Isha, wanaiita pia salatu al-atama, swala ya wakati wa giza. Faqara, akasoma Abu Huraira idha as-samaa'u inshaqqat. Idha as-samaa'u inshaqqat ni miongoni mwa sura ambazo ndani yake kuna aya yenye sujudu tilawa, na taban tutakuja kuona na hizo aya kadhalika tutazisoma. Kwa hiyo alisoma Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu idha as-samaa'u inshaqqat fasajad, akasujudu. Taban alisujudu alipofika kwenye aya ya sijda. Faqultu, nikasema. Nani anayesema? Abu Rafi'. Ma hadhihi, kitu gani hiki unafanya ya Aba Huraira? Qal, akasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, sajadtu biha khalfa Abi al-Qasim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fala azalu asjudu biha hatta alqah. Sijida hii niliyosujudu, niliwahi kusujudu nikiwa nyuma ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bimaana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusoma hii sura, alipofika kwenye hii aya akasujudu, nami nilikuwa nyuma yake nikasujudu naye. Kwa hiyo kuanzia wakati huo ninaposwali au ninaposwalisha, Nikafika kwenye aya hii nami nasujudu, na nitaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba sujudu tilawa ipo kadhalika ndani ya sala. Qala fa idha lam yasjud alqari'u, pale ambapo anayesoma hata sujudu, iwe ndani ya swala au nje ya swala, la yasjudu almustami', msikilizaji hasujudu. Imamu amesoma aya ambayo kuna sujudu tilawa alafu akapita, wewe maamuma ni tabi'un lilimam, unamfuata imamu. Kama imamu haja sujudu usisujudu. Qala lianna almustami'a tab'un fi hadhi alqari, kwa sababu msikilizaji ni mfuasi wa yule mwenye kusoma. Kwa hiyo msomaji akisujudu tunasujudu pamoja naye, asiposujudu tunaendelea kumsikiliza. Taban hii ndani ya sala na nje ya sala. Yani tujalie labda nimekaa hapa nasoma Qur'ani mnasikiliza, tukafika kwenye aya ambayo kuna sujudu tilawa nikasujudu, ni sunna nanyi kadhalika kusujudu, lakini nisiposujudu mnaendelea kunisikiliza. Qala wa lihadithi Zaid ibn Thabit almutaqaddim fa inna Zaidan lam yasjud falam yasjud an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika kwa hadithi ya Zaid ibn Thabit ambaye alisoma wanajmi idha hawa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Taban Zaid ndiye aliyekuwa anasoma. Kwa hiyo Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu amefika kwenye aya za kusujudu kwenye surati an-Najm, haja sujudu. Kadhalika Mtume hajasujudu, maana wakati huo Mtume alikuwa msikilizaji. Zaid ibn Thabit ndiyo msomaji. Kwa hiyo lau Zaid angesujudu, Mtume kadhalika ingemfuata. Lakini maadamu Zaid ibn Thabit hajasujudu, kadhalika an-Nabi alayhi salatu wassalam hajasujudu. Kwa hiyo tumeona sujudu tilawa ni jambo ambalo limethibiti katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tayib, nukta ya pili, fadluhu, fadhila zake ni zipi? Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, idha qaraa ibnu adama sajdata fasajad, anaposoma mwanadamu aya yenye sijda akasujudu, i'tazala ash-shaytanu yabki, shaytani hujitenga akiwa analia. Yaqul, anasema wakati huo akilia shaytan, ya waila, ole wangu, maangamivu juu yangu. Umira ibnu adama fi sujudi fasajada falahu aljanna, mwanadamu aliamrishwa na Allah azza wa jalla asujudu, akasujudu, malipo yake ni janna. Wa umirtu bisujudi fa abaitu faliya an-nar, lakini mimi, yani yeye Iblis shaytan, niliamrishwa na Allah ni sujudu nikakataa, hatimaye malipo yangu ni moto. Na'udhu billahi minan nar. Taban sijda inayozungumziwa hapa ni ile ambayo Allah aliwaamrisha malaika wamsujudie baba yetu Adam, na Ibilisi alikuweko wakati ule, alikuwa kwenye kampani hiyo hiyo ya malaika, na ilikuwa ni sijida ya utiifu kwa Allah azza wa jalla na ni sijida ya heshima kwa Adam. Malaika wote wakasujudu, Ibilisi akagoma, ikawa ndiyo sababu ya kutimuliwa kwenye rahma za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sijida yoyote atakayeisujudu mwanadamu ta'atan lillah, Ibilisi inamuuma, iwe ni sujudu tilawa, iwe ni sujudu shukur, iwe ni sijida ndani ya sala, madamu tu ni sijida unasujudu kwa ajili ya Allah, Ibilisi khalas inamuuma sana sana sana. Maana kukataa kwake hiyo sijida ndiko kulikomtoa katika rahma za Allah azza wa jalla, na hatimaye akathibitishiwa kwamba yeye na moto ni hivi. Kwa hiyo hii inatosha kuwa ni fadhila kubwa sana ile kumkera shetani. Na hakika mwanadamu unatakiwa ufanye makusudi, yani Muislamu unatakiwa ufanye makusudi kumkera shetani. Kila unachojua kwamba kinamkera shetani kifanye akereke. Na shetani ndio wa kukerwa, sio Muislamu mwenzako.
Kwamba nafanya hili ni mkere fulani. Yupo wa kukerwa nani? Shetani. Na shetani anakerwa na nini? Yale ya kheri tunayoyafanya taatan lillah. Kila la kheri unalolifanya linamkera shetani, japo hii sijida inamkera zaidi, maana ina historia ya kumharibia maisha yake kwa kiburi chake. Huu ni upande wa fadhila. Nukta ya tatu kwenye sujudu tilawa, sifatuhu wa kaifiyatuhu, wasifu wake na namna yake inakuwaje? Je, ni sijida moja, sijida mbili au vipi? Qala yasjudu sajdatan wahida, muhusika anatakiwa asujudu sijida moja na sio mbili kama sujudu sahwi. Yasjudu sajdatan wahida, anatakiwa sujudu sijida moja. Wayukabbiru idha sajad, na anapokwenda kusujudu anapiga takbira. Wayaqulu fi sujudihi, na anasema akiwa amesujudu, subhana rabbiyal a'la, kama yaqulu fi sujudi sala, kama asemavyo kwenye sijida ya kawaida akiwa ndani ya sala. Si ndivyo tunavyosema tunaposujudu, subhana rabbiyal a'la? Kadhalika kwenye sujudu tilawa maneno ni haya haya. Wayaqulu aidan, lakini pia anaweza akasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Haya pia husemwa kwenye sijida ya kawaida. Wa in qala, na kama atasema sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi, kama atasoma hii dua fala ba's, hakuna ubaya. Hii inaonekana ndio imekuja kama dua maalum kwenye sujudu atilawa. Kama unaijua ukisoma hii, hewa Allah. Ukibaki kwenye subhana rabbiyal a'la fa anta musib. Kwa hiyo usikalifishe nafsi yako zaidi ya uwezo wako. Ukisema subhana rabbiyal a'la inatosha. Ukiongeza subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, vizuri. Kama utasema sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi, pia hakuna ubaya. Hapa kwenye takbira hapa pana maneno kidogo ya wanachuoni. Kama tulivyoeleza, sujudu tilawa ina mahala pawili, ima ndani ya sala au nje ya sala. Ndani ya sala wapo baadhi ya wanachuoni waliosema unasujudu kimya kimya, unainuka kimya kimya. Yani tunaimzungumzia hapa ni imamu, sawa sawa. Unakwenda kimya kimya, unainuka kimya kimya. Taban kwenye kisomo chako watu watakusikia na wao watainuka. Wapo baadhi ya wanachuoni waliosema hivyo. Kwa nini wanasema hamna dalili ya moja kwa moja ambayo ni sahihi kabisa kuwa Mtume alikuwa anakwenda chini kwa takbira na anainuka kwa takbira akiwa ndani ya sala? Wengine wakasema hapana, zipo dalili, zipo kwamba alikuwa anapiga takbira anapo sujudu ndani ya sala na anaposimama pia anapiga takbira. Wakataja baadhi ya hadithi ambazo zimepokewa, mfano hadithi ilipokewa na Abu Dawud na Imam al-Baihaqi, hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u alayna al-Quran fa idha marra bis-sajda kabbara wa sajada wa sajadna ma'ahu. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anatusomea Qur'an, anapopita kwenye aya ya sijda anapiga takbira, anasujudu nasi tunasujudu naye. Kadhalika hadithi nyingine imepokea Imam Ahmad min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, amesema kuwa Mtume alayhi salatu wasalam na Abu Bakar na Umar walikuwa wanapiga takbira fi kulli khafdhin wa raf'in, ndani ya sala, kila wanapoinama na kila wanapoinuka. Yani kwenye swala hakuna sehemu huwa unaenda kimya kimya, hutoki sehemu kwenda sehemu nyingine kimya kimya. Unapoingia takbira, unaporukuu takbira, unapoinuka samia Allahu liman hamida, na kulikobaki kote takbira. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakastadili na dalili mfano wa dalili hii kuwa Mtume alayhi salatu wasalam kana yukabbiru fi kulli khafdhin wa raf'in, Kwa hiyo akasema sujudu tilawa ni khafdhin wa raf'in, ni kuinuka au ni kuinama na kuinuka, ni kuteremka na kuinuka. Kwa hiyo madamu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapiga takbira kwenye kila muinuko na muinamo, yani kila anapoinama na anapoinuka, madamu kusujudu kuna kuinama na kuinuka, pia ni sheria kupiga takbira. Sasa waliokataa wakasema mfano wa hadithi ya Abdullah ibn Umar ni hadithi dhaifu, na hii hadithi inayoeleza kwamba alikuwa anapiga takbira fi kulli khafdhin wa raf'in, wanasema hii ni hadithi am, ni hadithi ya ujumla ambayo inaizungumzia swala kama swala katika hali yake ya kawaida, na sujudu tilawa haipo kwenye swala katika hali ya kawaida, ni kitu cha ziada. Ndio maana kama hujasoma aya yenye sijida tilawa ndani ya swala, husujudu hiyo sijida na swala yako ni sahihi. Kwa hiyo akasema hii haitoshi kuwa ni dalili kwamba unatakiwa upige takbira unaposujudu na unapoinuka ndani ya sala. Lakini adh-dhahir wallahu ta'ala alam, baadhi ya wanachuoni akiwemo Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala ameitumia dalili hii hii kwamba ni sheria unapokuwa ndani ya sala, unapoenda kusujudu unapiga takbira, na unapoinuka kadhalika unapiga takbira, na hadithi hii ni hadithi sahihi. Taib, nje ya sala wapo waliosema utapiga takbira wakati unakwenda kusujudu, lakini wakati unainuka hakuna takbira. Bali wakasema hakuna takbira, hakuna salamu, wala hakuna tahiyatu. Unaporomoka tu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, unainuka unaendelea na kisomo chako. Wallahu ta'ala a'lam. Taban kuna kauli za wanachuoni kadha wa kadha, lakini muhimu hapa ni sijida yenyewe na kile ambacho kinatakiwa kisemwe ndani ya sijida hiyo. Tusonge mbele, kama kuna kilichosalia tutakirudia insha Allah. Nukta ya nne, mawadhi'u sujudu au sujudi tilawati fil Qur'an, sehemu ambazo ndio zenye sijida za kisomo ndani ya Qur'an. Qala mawadhi'u sujudi al-Qur'an al-Karim 15 mawdi'an wa hiya ala at-tartibi al-ati, yani sehemu za kusujudu ndani ya Qur'an ni sehemu 15 kwa utaratibu ufuatao. Nimeleta msahafu hapa ili tusome kwa pamoja. Tufungue sura husika tunayotajiwa huku na tuisikilize aya husika. Sehemu ya kwanza, akhiru surati al-A'raf, mwisho kabisa, aya ya mwisho kwenye suratul A'raf ambayo ni aya ya 206. Naisoma aya. Maneno ya Allah Azza wa Jalla, innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Hii ni aya mwisho. Kwa hiyo unapofika hapo inasuniwa kusujudu sijida ya kisomo. Na taban misahafu mingi imeweka alama. Kwa yule mwenye msahafu karibu anaweza akaangalia, sijui hiki kialama ni kitafsiri vipi, lakini ukiangalia kuna alama kila sehemu ya kusujudu wameweka kama kimnara hivi kidogo dogo, kuna kama kimnara kidogo dogo. Kwa hiyo hata ukifungua hapa neno limepigiwa mstari, alafu mbele ya neno kuna kama kimnara, eh? Au kama aina fulani ya dirisha ambayo ina nakshi kwa juu. Haya madirisha yetu hapa ya kawaida,
Kama zile sutra zinaharibu sana.
Inakuwa ina kama hicho kibao cha sutra hapo. Kwa hiyo hii ndiyo sehemu ya kwanza kuanzia mwanzo wa Qur'an. Hii ndiyo sehemu ya kwanza yenye sujud at-tilawa mwishoni mwa suratul A'raf. Kwa hiyo hii ni juzuu ya 9, kuanzia juzuu ya kwanza Alif Lam Mim, juzuu ya 9 mwishoni mwa suratul A'raf ndio kuna sijida ya kwanza ambayo ni sujudu at-tilawa, aya 206. Sehemu ya pili ni suratul Ra'di. Suratul Ra'di aya ya 15 ni maneno ya Allah Azza wa Jalla aliposema, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Hili neno yasjudu limepigiwa mstari kwa juu, lakini ukifika mwisho wa aya Wadhilaluhum bilghuduwi wal asal, kuna kile kialama kama kimnara. Inawezekana misahafu inatofautiana, lakini ninaotumia mimi kuna alama hiyo. Sehemu ni misahafu mingine wanaweka kama kistar, lakini takriban misahafu mingi wanawekaga alama. Usikute hata hii misahafu softi tunayotumia kwenye simu zetu nayo pia wanaweka alama. Kama kuna mtu ana msahafu hapo kwenye simu yake anaweza akaangalia, nafikiri pia utakuta alama hiyo. Ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tunakwenda kwa mtiririko. Suratu An-Nahli kuanzia aya ya 49 mpaka aya ya 50. Tutazisoma aya zote mbili kuanzia aya ya 49. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba wal malaikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ukifika hapo ndio unasujudu. Neno lenyewe la kusujudu liko kwenye aya nyuma, walillahi yasjudu limepigiwa mstari kwa juu. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba wal malaika wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Hapo kuna sijda. Sehemu ya tatu ni sehemu ya nne, afwan, Suratul Isra. Suratul Isra aya ya 107 mpaka aya ya 109, mwishoni mwishoni mwa Suratul Isra, aya ya 107 mpaka aya ya 109. Tuanze kusoma aya ya 107. Maneno ya Allah Azza wa Jalla, qul aminu bihi au la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lil athqani sujada. Lakini usujudu hapo unaendelea. Wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wayakhiruna lil adhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a. Hapo ndio unasujudu. Kwa ni aya tatu zimeshikana. Neno sijda liko kwenye aya ya 107, yakhiruna lil adhqani sujada. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna lil adhqani sujada. Lakini hutasujudu hapo, utaendelea tena mbele. Wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wayakhiruna lil adhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a. Sehemu ya tano ni Suratu Maryam aya ya 58. Suratu Maryam aya ya 58 ambayo ni maneno ya Allah Azza wa Jalla aliposema, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadayna wajtabaina idha tutla alayhim ayatu rrahman kharru sujadan wa bukiya. Kharru sujadan wa bukiya. Unapofika mwisho wa aya hapo kuna sujudu tilawa. Sehemu ya ngapi hiyo? Sehemu ya tano. Sehemu ya sita ni Suratul Hajj. Suratul Hajj aya ya 18. Aya ya 18 ni maneno ya Allah Azza wa Jalla aliposema, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alayhi al-'adab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Unapomaliza aya hapo ipo sujudu at-tilawa. Sehemu ya nane ni Suratul Furqan aya ya 73. Nimeruka moja. Sehemu ya saba, akhir surat Al-Hajj. Mashaallah, tunakwenda vizuri. Mwishoni mwishoni mwa Suratul Hajj aya ya 77.
Aya moja kabla aya ya mwisho, maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, mstari uko hapo eh? Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, lakini kusujudu mpaka umalize aya. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Barakallahu fikum. Sehemu ya nane ni Suratul Furqan aya ya 73. Suratul Furqan aya ya 73. Hii itakuwa 73 kweli? Hapana, hizi namba kidogo wamezichanganya. Naam, ni Suratul Furqan eh? Suratul Furqan yenyewe ina aya 77. Naam. Aya iliyoandikwa hapa ya 73 inasomeka hivi, ambayo haina sujudu tilawa. Aya 73 ni maneno ya Allah azza wa jalla, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Hiyo haina sujudu tilawa. Kwa hiyo hapa kuna marekebisho kidogo ya namba. Kweli ni Suratul Furqan, lakini ni aya ya 60. Inawezekana wakati wa kuchapa kidogo mkono uliteleza. Suratul Furqan aya ya 60. Wenye vitabu turekebishe hiyo namba. Na aya yenyewe ni maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wa idha qila lahum usjudu, mstari uko hapo. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sehemu ya 9, Suratu Namli aya ya 25 mpaka aya ya 26. Suratu Namli taban ni aya mbili, ya 25 na 26. Aya ya 25 inasomeka hivi: alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. 26, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Hapo unasujudu. Alla yasjudu, hapa ndio kuna mstari kwamba hili neno ndio sababu ya kusujudu. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Sehemu ya 10 ni Suratu Sajda. Hii inajulikana, tunaisikia sana alfajiri. Suratu Sajda aya ya 15. Maneno ya Allah azza wa jalla, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada. Alama iko hapo, kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Mwisho wa aya kuna sujudu tilawa. Sehemu ya 11 ni Suratu Fussilat, au kwa jina jingine inaitwa Hamim Sajda. Hamim Sajda au Fussilat, kuanzia aya ya 37 mpaka aya ya 38. Aya ya 37 ni maneno ya Allah azza wa jalla, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Mstari wasjudu lillah, lakini utasjudu baada ya kumaliza aya inayofuata ambayo ni maneno ya Allah azza wa jalla, fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yasamun. Allahu akbar, hapo ndo unasujudu. Tayib, sehemu ya 12 Suratu Najm. Hizi zilizobaki nitaacha msome nyinyi sasa. Sehemu ya 12 Suratu Najmi. Nani atatusomea hiyo aya yenye sujudu tilawa katika Suratu Najm? Yani wan najmi idha hawa. Kuna aya ina sujudu tilawa jamani. Aya gani hiyo? Mwisho kabisa inasomekaje? Barakallahu fik. Fasjudu lillahi wa'budu.
Na hii aya kuna watu huongeza ha hapa kwenye kuisoma, kama wanafundishwa hivyo sawa, wasomi walivyofundishwa itakuwa ni qiraa, lakini tunavyosomaga hakuna ha hapa. Fasjudu lillahi wa'budu, wa'budu, hivyo inaishia hivyo sauti, sio fasjudu lillahi wa'budu. Wengine husimama kwa ha, unasimama kwa wao, wao sakina, fasjudu lillahi wa'budu, sio wa'budu, hakuna hiyo ha. Aya ya 62 ambayo ndio aya ya mwisho katika suratu An-Najmi. Tayib, sehemu ya 13 ni suratul Inshiqaq, ile aliyosujudu Abu Huraira. Ni Abu Huraira sio? Akasema nilisujudu nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ni sahaba gani? Tumesoma, tumeanza nayo hiyo. Alikuwa sahaba gani? Tumeisoma leo leo. Naam, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Suratul Inshiqaq aya ya 20 mpaka aya ya 21. Nani atatusomea hizo aya? 20 mpaka 21. Tayib, fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun. Fama lahum, taban hizi zinatajwa kwa sababu zimeshikana katika maudhu. Fama lahum la yu'minuna wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun, hapo yusannu as-sujud. Sehemu ya 14, akhiru surati al-Alaq. Hii ndio sehemu ya mwisho, akhiru surati al-Alaq, aya ya mwisho katika suratul Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya ya mwisho inasomekaje? Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Hizi ni 14 na tumeambiwa ziko 15. Tayeb, ya 15 iko wapi? Qala wal khamisata ashrata, na ya 15 hiya sajdatu surati Sad, ni sijda iliyopo kwenye suratu Sad. Qala wa hiya sajdatu shukrin, na hii asili yake ni sijda ya kushukuru, japo inahesabiwa kuwa ni katika sujudu tilawa. Qala fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala laysat Sad min azaimi sujudi وقد رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يسجد فيها. Yani Sad au sujudu iliyopo kwenye sura Sad si katika zile sijda zilizoelekezwa na kuhimizwa, lakini nimemuona Mtume alayhi salatu wassalam ana sujudu pale alipoisoma aya yenye sujudu tilawa au yenye sujudu shukr katika surat Sad. Ni aya gani hiyo? Haiko mbali sana, ni aya ya 24. Aya 24, maneno ya Allah azza wa jalla, qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhuhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihati wa qalilun ma hum wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Taban utaona pia kuna mstari pale kwenye wa kharra raki'an na mwisho wa aya wa kharra raki'an wa anab, kuna alama katika zile za sujudu tilawa. Kwa hiyo sio katika azaimi sujud, pamoja na kuwa wanachuoni wanaihisabu kwamba ni katika sujudu wa tilawa, lakini hizi 14 zilizotangulia ndizo zenyewe hasa. Tayib, tumemaliza yanayohusiana na sujudu tilawa. Tumejua sujudu tilawa ni katika sijda tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na fadhila zake ni kubwa, ikiwa ni pamoja na kumkera sheitan. Na namna ya kusujudu ni sijida moja tu ambayo anaisujudu yule mwenye kusoma Qur'ani, iwe ndani ya sala au nje Ya sala, na cha kusemwa ni subhana rabbiyal a'la au subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Hii ni nyongeza baada ya subhana rabbiyal a'la, au inawezekana mtu akasoma sajida wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi. Almas'ala sadisa, nukta ya sita au jambo la sita, sujudu shukr, sijda ya shukrani, sijda ya shukrani. Qala yustahabbu liman waradat alayhi ni'matun au dufi'at anhu niqma, inapendeza kwa yule atakayejiwa na neema au kuondokewa na nakama, janga na matatizo, au bushira bima yasurruhu, au akabashiriwa jambo la kumfurahisha, akapokea habari njema, an yakhirra sajidan lillah, inapendeza kwa huyo mtu aporomoke asujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Neema imekuangukia, mashaallah, au kuna janga limekuondokea lilikuwa linakupa ghamu na hamu, au umepokea taarifa njema, ima ulikuwa unazitarajia au huzitarajii, ni sunna kuporomoka na kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Labda ulipeleka maombi yako, unaomba kazi sehemu fulani, na kuna ugumu kupata kazi hiyo sehemu, upo zako tu, huna 50 wala 150, ukapigiwa simu au mara ki email kimeingia tata, kiangalia hivi, umekubaliwa kazini. Si mwili huo unasisimka kwa raha yani, hapo hapo dondoka yani. Shukran lillah, bishara ya kheri hiyo. Au kuna dude lilikuwa limekuzonga zonga, hujui linamalizikaje, labda mtu alikuwa anakudai na huna namna ya kupata cha kumlipa, mawazo yamekuzonga. Akaja mtu, bwana, kulikoni swaibangu, mbona mawazo hivi? Anadaiwa kiasi gani? Milioni 3. Sasa milioni 3 ndio ukose furaha hapa, na tupo wenzako, mbona utambii? Hai hapa, maana kuna wengine wanatoa tu hivi hata hesabu. Ana raha sana, japo watoto wote ni neema, lakini mtoto wa kwanza Masha Allah, mke ndo ameenda kujifungua huko. Maana mtoto wa kwanza mpaka mume naye roho inakuwa inatangatanga hivi, utafikiri ndo anaenda kujifungua. Nitapata, itakuwaje, atatokaje, hivi vile.